Haya, tupo uchambuzi wako kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa, lakini pia uchaguzi umepita na sisi tulizungumza before uchaguzi. Uchaguzi tumeushuhudia, Lissu tumemshuhudia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi mara ya mwisho tulizungumza nikakwambia kuliko Chadema ipasuke tutakata mti tukiwa juu ya mti. Ni kweli Chadema ikupasuka, wametoka wakiwa wamoja. Unajua mahali popote kuna watu wenye miemko, watu wawezage kutenganisha jambo hili na hili. Kwa hiyo ina maana ndio wengi waliweza kuonyesha kwamba hasa wale mashabiki na wapenzi waliweza kuonyesha kwamba Chadema itapasuka na ushabiki mwingi, lakini Chadema wametoka wakiwa pamoja. Na kikubwa mimi nafikiri Rais Samia ataenda kupata wabunge ambao ni very competent, ambao watamsaidia kwenye serikali yake ambayo ataunda 2025. Na lingine, sisi watu wa Hai, jimbo la Hai tumefarijika kwa sababu Mbowe alishindwa majukumu yake kama mbunge wa Hai kipindi cha kabla huyu bwana aliyopo hajaingia. Kwa hiyo sasa hivi tumefurahi sana, tunampokea Mbowe kwenye jimbo letu. Atafanya mambo mengi sana. Mbowe atakuwa mbunge wa jimbo la Hai. Kuna matatizo madogo madogo kwenye jimbo letu la Hai ambayo Mbowe alitakiwa akayatatue. Kwa hiyo sasa hivi tumefurahi kwa sababu Mbowe atarudi kwenye jimbo lake, atakuwa na muda mkubwa, muda mzuri. Kuna maji yetu ambayo tulipewa na Wajerumani yanachezewa chezewa, kuna shamba letu pale la Silverdale linachezewa chezewa. Mbowe bado mdogo, amezaliwa mwaka wa 61. Kwa hiyo kwa heshima tutamrudishia jimbo letu la Hai, aendelee na lile jimbo la Hai at least kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 atakuwa na miaka 60 na kitu. Kwa hiyo bado tunamhitaji Mbowe. Bado Mbowe bado ana nguvu sana. Ni mafuriko tu na mageuzi yamemkumba. Kwa hiyo mimi nafikiri Mbowe bado ana nafasi kubwa kuwatumikia wanahai na tunamhitaji sana, na asiwe na hofu, aje tu, kwa sababu Mbowe anajua kata ya Uroki ndio inampaga kura nyingi. Kwa hiyo mimi nikiwa mwana Uroki pale kata ya Uroki, tumemwambia arudi kwenye jimbo letu, aje atutumikie, tuna mambo madogo madogo ya kurekebisha pale. Asante sana.
Bwana, hapa nimalize na mdau kwenye hili.